Leo nimekuja na jambo moja kuhusiana sisi wanawake, na naliongea mimi kwa sababu mimi ni mwanamke mwenzenu. Akiliongea mwanamme anaweza akapingwa, right? Sisi wanawake, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu ametujalia na energy ya emotion. Energy ya emotion ni vipi? Yaani kuna ile emotion ambaye ameiapply attraction. Na ile attraction inakuwaje? Kwamba sisi tuna nguvu fulani Mwenyezi Mungu ametupa kwa kupitia kauli na pia kupitia macho yetu na machozi. Mwanamke ana uwezo wa kulizua jambo, sio kwa mwanamume tu, hata kwa mwanamke mwenzake. Ana uwezo wa kulizua jambo alafu aka-apply ile emotion, alafu akajumlisha na machozi, right? Yani yale machozi akalizua jambo akalisema na machozi juu la uongo, akalitunga akaliweka na watu wakamwamini. Mwanamke anaweza akamzulia mwanamke mwenzie mambo. Mwanamke anaweza akamzulia mwanamme jambo akaliripoti, mwanamme akashikwa ganzi akashindwa na la kuongea, mwisho wa siku akaonekana mbaya kwa sababu tu ya mwanamke. Tukumbukeni kisa cha Nabii Yusuf na Zulekha. Nabii Yusuf alivotiwa jela kwa ajili ya mwanamke kumzulia kwamba alikuwa anataka kufanya nini. Subhanallah. Haya, leo visa vyote vya mitume tunavyopewa katika hadithi, kama sisi iwe ni fundisho kwetu, lakini madhara yake inakuwa ndiyo matukio yanajirudia kwetu sisi wanawake. Kwa hiyo basi zile emotion zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa sababu tayari ameshamweka ibilisi kati yetu, kwa hiyo anaifanya inakuwa power. Yaani sisi tunakuwa na power ambayo hiyo power tungeitumia kwa uzuri wanawake kuweza kumjua Mwenyezi Mungu na kuweka hofu ya Mwenyezi Mungu, basi wanaume wangeumia zaidi kama pale pindi watatukosea, kuliko kutumia ndimi zetu na kuzua maneno. Kwa mfano, nyinyi wanawake, sisi wanawake tuongee kama sisi wanawake, wangapi wameharibiwa ndoa katika ndoa zao, aidha kuzuliwa visa na mawifi wakwe, wangapi kwa kusema maneno uongo tu, au mkwe anaweza akajiliza, au wifi akapita akajiliza kwa mtoto wake kusema maneno uongo kumsingizia mke, au wake wenza wakajifanya kujiliza ili mwenzao aachwe. Wangapi wamesingiziwa, wamekutana na matatizo kwa ajili ya wanawake wenzao? Wangapi makazini mwao wanapofanya kazi kutafuta riziki wameharibiwa mambo na wanawake wenzao? Kisa nini? Kisa uzushi na uongo. Mwanamke akiamua kukutungia jambo akakuwekea, anayelipokea haulizi kwanza kama hili jambo ni la kweli lilifanyika au halijafanyika. Yani tuna tabia hizo. Yani tuna tabia kwamba tukipokea kitu tunakipokea kwa jazba, hatuna muda wa kukichunguza, hatuna muda wa kufuatilia. Kitu cha kwanza moja kwa moja tutahukumu. Hata kama kitu mtu hajafanya, fulani kaja kuniambia maneno fulani, basi fulani ni mbaya kwa sababu nimeyasikia kwa fulani, alikuwa naye karibu, yeye ndo anomjua anafanya nini. Je, kama yule aliyokuwa na mimi karibu kayazua kwa faida zake, umehakiki wewe? Hatuna muda wa kulihakikisha jambo kwamba hili jambo linafanyika, tukamweka Mwenyezi Mungu mbele, tukamkabidhi, tukalifanyia subira. Hapana. Kwa hiyo kutokana na jazba zetu na emotional zetu, tunaweza tukalizua jambo tukalileta hadharani kwa sababu mtu kafanya hivi kafanya vile.
Ni rahisi sana kuaminika kwa sababu Mwenyezi Mungu, mtihani mkubwa aliyetupa wanawake ni emotion attraction. Yaani emotion zetu zina attract mioyo ya watu pale tunapoongea na tukibubujikwa na machozi. Tunaaminisha watu, tunaweza mfano, kuna kesi moja, mwanamke kaenda kumzulia mambo mumewe, alitoka yeye akawa anafanya mambo machafu nje ya ndoa. Mwisho wa siku akaenda katika familia ya mwanamme akazua maneno ya uongo na kumfitinisha mwanamme na familia yake, na kuzua maneno ya uongo kwa ndugu na familia. Lakini hata iweje, ndugu ni ndugu, wakaelewana. Lakini hii tabia nasema mimi leo, wanawake, ebu tujaribuni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tuzitakaseni nafsi zetu, kwa sababu sisi ni wepesi kutumiwa katika maovu, kama Ibilisi alivyomtumia mama yetu Hawa kwenda kumwadaa Nabii Adam. Tukaja leo duniani. Zuleha kamzulia ya kumzulia ya nuni wa Firauni Nabii Yusuf, mwisho wa siku akafungwa jela. Jamani wanawake, hebu tuweni na huruma kwa hawa viumbe wanaume. Sisi ndio tunawabadilisha tabia ya kutuogopa sisi wanawake kila kukicha kwa ajili ya visa vyetu. Tunaambiwa shetani ana vitimbi, lakini mwanamke vitimbi vyetu sisi vimezidi. Jamani, naihusia nafsi yangu leo siku ya Ijumaa, na nawahusia wanawake wenzangu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu na tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Pale linapotokea jambo, tujaribuni kukimbilia katika miswala, tuswali rakaa mbili, tumkabidhi Mwenyezi Mungu kabla hatuja make decision. Tumshtakie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kasema katuumba na mapenzi na huruma. Katuumba pea, lakini katupa mapenzi na huruma. Basi tuwahurumie hawa viumbe ili na wao mioyo yao iwe maridhia na wao watuhurumie. Kila siku tutasema wanaume wabaya, lakini anaowabadilisha nani? Hakuna kiumbe mwenye huruma kama mwanamme. Mwanamme ana huruma kama pale na wewe mwanamke utamuonea huruma, basi na yeye ataizidisha huruma yake mara mbili. Lakini pale wewe utakapofanya ushenzi, mwanamme ataufanya ushenzi zaidi ya mara 70. Kwa sababu mwanamme sio wa kuleta jazba, ila unapo press that button anaripuka. Tumcheni Mwenyezi Mungu na tumuogope wanawake. Tuacheni haya mambo ya pupa na kuzua. Motoni kuna moto na moto umejaa wanawake. Tuipinge hii tafadhali. Na wakumbusheni nyinyi na naikumbusha nafsi yangu pia, na wahusieni na nawahusia nafsi yangu. Tuacheni haya mambo. Hii dunia tunapita, kuna akhera na malipo na hukumu za Mwenyezi Mungu.